Ni Polepole, hili ni kofi la kujipiga, hutakiwi kulia. Umejiwamba kofi, tulia, kwa sababu huwezi kuwa unasema peke yako, hamna mtu anakujibu. Hii nchi mwenye akili sio peke yako. Hii nchi hatuwezi kuishi kama tumekatwa vichwa. Nyie mkitoka mseme, sisi tukija mnasema ametumwa huyo, ametumwa. Polepole katumwa na nani? Gwajima katumwa na nani? Kwa hiyo sisi tumetumwa, ila nyie ni malaika wa shari au wa nuru, mmepata maono. Nchi hii kila mtu ana haki sawa na mwingine. Kwa hiyo kwa kadiri mtakavyokuwa mnakuja, sisi tunaoona tofauti na ninyi, msitulaumu. Tutakuja na sisi kutoa mitazamo yetu. Kama huwa leo tunasema Polepole na genge lako, hakuna kitu mtapata kwenye nchi, hakuna uchaguzi mtazuia kwenye nchi, hakuna nafasi, hamna huo uwezo wa kuja kutuongoza sisi. Hatuwezi kukubali akili ndogo zije ziongoze akili kubwa kwenye taifa letu. Na niwaombe wa Tanzania wampuuze huyu Polepole, wampuuze kwa sababu hana nia ya kupigania Watanzania, hana hiyo nia. Nia yake, vita yake ni yeye na vyeo. Lakini huyu mtu amezungumza vitu vingi sana. Hivi vitu vyote alivyovizungumza, hata hii press yake aliyoifanya leo, namna ambavyo watu wanaopenda shari walitarajia sivyo walivyopokea. Maana ni kama mtu ameenda kuokota okota vitu vya kusema, haeleweki msingi wake ni upi mpaka muda huu. Huyu mtu apuuzwe, hana nia njema na taifa hili, na sisi vijana wazalendo tutaendelea kulipigania taifa hili kwa wivu mkubwa. Hatutakubali watu aina ya Polepole na wenzake ambao vita zao dhidi ya serikali na nchi yetu ni vyeo, waje watutumie sisi kutimiza tamaa zao na kutuachia nchi yetu ikiwa vipande vipande. Kwa hiyo Polepole tunakuambia popote ulipo, na umesema hiyo ni asilimia 25. Ngoja nikwambie, si tumeanza na wewe kwa asilimia 1.2. Hatujafika hata asilimia 2. Chochote utakachokisema cha kuibagaza nchi, cha kuibagaza serikali, uongo utakaoutengeneza ili uonewe huruma, tutakuja vile vile. A single touch, double manifestation. Ukipiga mara moja tutapiga mara milioni. Hatuwezi kukubali kuwa na watu jamii ya Polepole. Polepole ni kama mwimba tarabu anaimba mafumbo. Mara tuna wahuni, tuna wahuni. Mimi niseme wazi, mimi namtazama Polepole kama muhuni namba moja kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Hivyo ndivyo mimi ninavyomtazama. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu asiyefuata utaratibu. Hawa watu wasiokuwa na maadili, kaka yangu, nakubaliana na wewe, inawezekana wapo tena sio mmoja. Lakini je, ninyi ni wasomi wanahabari? Maana sasa hivi hatuojiwi na wanahabari oya oya, ni watu mliokwenda shule. Hivyo ndivyo mnavyoshughulikia mambo ninyi watu wasomi? Kwa sababu si tunazo kamati, twende kwenye kamati za maadili. Kamati za maadili hazijawahi kupokea barua ya Polepole akizungumza ukosefu wa chama wa maadili ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa kuwa mention hao watu ambao yeye amesema anawajua. Sasa maana yake huyu ni mbabaishaji, huyu ni mnafiki. Tuambie hawa ni wahuni, halafu uone kama mamlaka hazijashughulika nao, kwa sababu wewe unaweza ukawaona lakini mamlaka haijawaona. Jukumu lako wewe kama mwana CCM, na CCM imekataza mambo ya uongo. Sintasema uongo kwenye katiba yetu ya chama, imeweka hicho kipengele, haitaki mambo ya uongo uongo, kubumba bumba, mbombera mbombera kama hizi za Polepole.